Yaani hawa vijana wa AFANDE SIRRO kama zingeongezwa dakika 5 tulikuwa tunawapiga 10-2. Timu yetu ipo vizuri. Haya msikilizaji wangu ni maelezo ya Dija Swale, miongoni mwa mashabiki wa timu ya Ras Mara, vijana wa Kanali Mtambi ambao wanashiriki mashindano ya Shimiwi mkoani Mwanza, ambapo timu ya soka ya katibu tawala wa mkoa wa Mara Ras Mara imeanza mashindano haya kibabe kitemi na kwa kifua mbele kwa kuwachabanga timu ya katibu tawala wa mkoa wa Kigoma Ras Kigoma kwa mabao matatu ya haraka haraka bila huruma Septemba mosi 2025. Mechi hii ilianza kwa timu ya Ras Kigoma kushambulia goli la Ras Mara kwa nguvu ya soda iliyojawa na gesi tele sawa na moto wa kifuu cha nazi kikavu chenye moshi tele, lakini mashambulizi haya ya hafifu hayakuweza kuzaa matunda yoyote yale. Kwa mujibu wa Gladness Chayo, shabiki mwingine wa Ras Mara, anasimulia kuwa mashambulizi haya hafifu yalikuwa sawa na kumchokoza nyati aliyejeruhiwa kutoka mbuga ya Serengeti na kusababisha Ras Mara kuwa wakali mno na kupiga gonga tangu golini kwao hadi goli la Ras Kigoma bila ya upinzani wowote, huku pasi hizo zikisindikizwa na kanzu na dari tele na kupata bao la kwanza lililofungwa na mchezaji maarufu Isiaka, na wachezaji wa Ras Kigoma wakishika tama na waliweka mpira kati na kinyonge na kupiga fyongo moja hafifu ya mpira kutoka nje. Mpira ulirushwa uwanjani na Ras Mara na kuchezwa gonga ndefu kama za enzi za Jurgen Klinsmann wa Ujerumani, naye Hashim Ujonjo akipiga pasi moja machachari kwa Kapama na kusababisha bao la pili la Ras Mara. Hapo hapo Ras Kigoma wakiwa ulimi nje uliotoa mpira kimiani kinyonge na kuweka kati tena na kutumia dakika chache kupiga pasi hafifu, wakiwa ni timu ambayo haikuonyesha umahiri wowote ule uwanjani. Kisha Ras Mara kukamata mpira ghafla na kucheza pasi 19 kwa dakika 5 bila ya Ras Kigoma kutia kwato, na baadaye mchezaji nyota wa mchezo huu Hashim Njonjo kusababisha kona machachari ambayo ilizaa matunda na kupatikana kwa bao la tatu lililowekwa kimiani na mchezaji Kesi ambaye ni mtumishi wa Dasiloria. Mabao haya matatu ya Ras Mara yaliwachanganya mno Ras Kigoma na kuwa wanyonge sana, na kipenga cha mapumziko kikalia, huku wakizongwazongwa na washabiki kutoka Ras Mara akiwemo Adi Sale, na hilo kusababisha washangiliaji wachache wa Ras Kigoma kuomba po. Mwamuzi alipiga kipenga chake cha timu hizo na timu hizo kurudi uwanjani, na ndio Ras Kigoma wakapata mabao mawili yangekewa tu baada ya dosari chache golini kwa timu ya Ras Mara, ambapo magoli haya yalikuwa ya bahati nasibu tu, huku yakitokana na makosa kiduchu ya mlinzi wa kushoto wa Ras Mara. Ngekewa hiyo ya timu ya soka ya Ras Kigoma haikuendelea tena, ilikomea hapo hapo hadi dakika 90, Ras Mara kifua mbele kwa mabao matatu, nayo Ras Kigoma magoli mawili tu yangekewa.
I've been really trying, baby, It on. Sugar, let's get it on. Woo-hoo. We're all sensitive people with so much to give. Understand me, sugar, since we got to be here, let's live. I love you. There's nothing wrong with me loving you, baby, no, no. And giving yourself to me can never be wrong if the love is true, oh baby. Ooh, don't you know how sweet and wonderful life can be? Ooh, I'm asking you, baby, to get it on with me. Ooh, ooh, ooh. I ain't gonna worry, I ain't gonna push, I won't push you, baby. Come on, come on, come on, come on, come on, baby. Stop beating round the bush. Hey, let's get it on. Get it on. You know what I'm talking about. Come on, baby. Hey, hey, let your love come out. If you believe in love, let's get it on. Ooh, let's get it on, baby. This minute, oh yeah, let's get it on. Please, please get it on. I know you know what I've been dreaming of. Don't you, baby? My whole body wants feeling of love. I help me. I ain't gonna worry. No, I ain't gonna push. I won't push you, baby. Woo! Come on, come on, come on, come on, come on, darling. Stop beating round the bush. Oh, I'm gonna get it on. Threatening you, baby. I want to get it on. You don't have to worry that it's wrong. If the spirit moves you, let me groove. Good, let your love.
Wakizungumza mara baada ya kupokea taarifa ya ushindi huu, baadhi ya watumishi wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara akiwemo Leonard Lemek wamefurahishwa na ushindi huu na kusema wanasubiri kushinda mechi zote ya mashindano haya yanayofanyika kila mwaka. Wangefungwa timu yetu ningeshangaa sana. Timu yetu ipo imara sana kwa miaka yote. Wakati haya yakiendelea, mchezaji maarufu wa timu ya Ras Mara wa kurusha tufe Sixbert Masabila anaendelea vizuri na mazoezi yake kujiandaa na wapinzani wake hivi karibuni, ambapo kwa mchezo wa kurusha tufe ratiba itapangwa Septemba 2, 2025. Awali timu ya Ras Mara ilipokuwa inaagwa na mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Alfred Mtambi alisisitiza watumishi wa umma wa mkoa wa Mara kushiriki michezo maana ina umuhimu mkubwa kwa afya ya binadamu.
Nilipata taarifa na nilikuwa nafuatilia pia wakati mnaendelea na mazoezi. Niseme tu kwamba michezo sehemu ya kazi ni jambo muhimu sana. Kwanza michezo inawafanya wafanyakazi kuongeza mshikamano. Lakini jambo la pili na muhimu sana, michezo inasaidia kuhakikisha kwamba Watumishi hawa wanakuwa na afya njema na utimamu wa akili. Mtu asipofanya mazoezi kwa muda mrefu yuko susceptible kukumbana na mambo mengi yakiwemo magonjwa yenyewe siku hizi mnaita magonjwa nyemelezi.
I made it clear the day we met that I would give you a chance. You should be happy with what you get. Don't tie me to this romance. You watch every move I make. Don't give me time to breathe. There is something I cannot take. It's time for me to leave. Let me be free, free, oh free. Let me be free, set me free. Don't wanna be a prisoner of love. Please let me be free. Don't think that I belong to you. Won't take orders from you. My whole life still ahead of me. To live, I have to be free. Let me be free, free, oh free. Let me be free, set me free. Don't wanna be a prisoner of love. Say, please let me be free. Let me be free, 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 oh free. Let me be free, free, set me free. Don't wanna be a prisoner of love. Say, please let me be free.
MwAnA kWeTu upo. Jina langu ni Adeladius Makwega. Kumbuka tu vijana wa AFANDE SIRRO HOI bin Taabani kwa vijana wa Kanali Mtambi.